Naam, King of Tree amekuja tena na mwendelezo wa masomo katika tiba ya asili Tanzania. Niite Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI from Muranga. Mimi ni mfalume wa miti na ninajiita hivyo, napaswa kujiita hivyo kwa sababu nimejaliwa kufahamu miti na kuijua miti mingi.
Watatu tena jirani sana hapa.
Na leo nimekuja na kilio cha watu wengi sana ambao wanalia au na kulalamika.
Sasa unajua kilichonifurahisha mimi ni nini? Tulia mimi sina mambo mademu, nikakuta sehemu tena sisemi ni nani.
Na mimi kama Dr. Kapilima huwa napenda kuwaleteeni masomo ya kila aina.
Ah, yule pale yule sio bure.
Usembe tunaoona hapa, huu ni usembe wa mti au jiti linaloitwa mkonora.
Sawa. Ndio maana sasa nikaamua sasa nionyeshe kwamba
Mti huu ni wa Kisukuma ndugu zangu.
niliamua.
Kwa wale Wasukuma, Wanyamwezi wanaweza kaufahamu vizuri sana mkonora na maajabu yake na kazi yake. Sifa ya kwanza mti huu ni kufumbaza akili, lakini pia mti huu kuinamisha mtu, lakini pia mti huu kuvuta mtu aliyekuwa mbali. Mkonora unatumika kumvuta aliye mbali. Mkonora unamfanya bosi akupende, akuelewe, na hata kama alikuwa mkali basi atakuwa amepoa juu yako wewe. Mkonora unatumika kuvuta wateja katika biashara. Mkonora ni mti ambao wenye nguvu katika mizimu. Mganga ambaye unataka wateja, unataka watu wakufuate, wakusikilize, basi tumia mkonola katika kuoga, kuchoma na kujifusha. Mkonola ni mti ambao wenye nguvu sana. Yes, ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba na ni mganga wa tiba asilia Tanzania. Na napenda kuleta masomo kwenu kupitia chaneli hii ya Kapilima Wizard. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na chaneli hii, basi kwa moyo wako mkunjufu kabisa bonyeza katika maneno mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe. Moja kwa moja utakuwa umejiunga nami, kitakuja kitufe ambacho chenye kengele, utabonyeza, basi wewe utakuwa wa kwanza kuendelea kupata masomo yangu. Shukrani, ninachoshukuru kwamba mnaendelea kunipa mkono na mpaka hivi sasa tumeshafikisha subscribe 278, tunazidi kupanda. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe zaidi ili watu waendelee kuipata chaneli hii na kuendelea kupata masomo. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Kama unatoka mjini au unatoka Chanika sehemu yoyote, basi njoo Gongo la Mboto mwisho wa lami. Ukishuka pale unaweza kachukua bodaboda, sema na kwenda kwa Dr. Kapilima, moja kwa moja utakuwa umefika. Lakini kama unataka dawa zilizokuwa za ukweli kabisa, zilizokuwa original kabisa, dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya sekondari St. Thomas, kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Pale utakwenda kupata dawa zilizokuwa bomba, dawa zilizokuwa nzuri kabisa, zisizokuwa zimechakachuliwa. Lakini kumbuka kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, hii utanipata WhatsApp. Lakini 0763 220 257, 0763 220 257, pia utanipata WhatsApp kwa 0682 750 470, 0682 750 470, hii utanipata kawaida. Lakini kule Instagram utanifollow kama Dr. Kapilima au Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima, na Facebook utanitafuta kama Kharidi Kapilima. Maarifa yangu huo ni ukurasa, lakini siri ya mitishamba na Dr. Kapilima pia utanipata kule. Hilo ni group au kikundi changu ambacho tunaendelea na kupeana masomo ya hapa na pale. Yote ni kuwafahamisha nyinyi na kuwafungulia nyinyi, na ndio maana naleta masomo yangu yalikuwa ya wazi, japo ninapigwa vita na watu, nafundishwa mabaya, nafundisha nini, lakini sisi tulipewa elimu. Sasa nyinyi hamjapewa elimu, wakati wengine mnatakiwa mjisaidie. Si kila jambo ukimbilie tu kwa mtaalamu. Lililokuwa zito limekushindwa, ndio unaweza kwenda kukutana na wataalamu. Na kwa wale ambao mnahitaji dawa na mpo mbali ya Dar es Salaam, mikoani mnatumiwa, na wale mliokuwa nje ya nchi ya Tanzania mnatumiwa bila wasiwasi kabisa, dawa inakufikia popote pale ulipo. Haya ndio ilikuwa matumizi ya kuweza kumtumia mkonola. Sasa leo nitakufundisha dawa hii kama bosi wako mkorofi, bosi wako ana hasira sana, bosi wako akuelewi. Chukua mkonola, mkurungu, itinginya, weka katika asari, paka katika meno ya mwisho yale, kingine kirambe kidogo mdomoni. Nenda kwa bosi wako, we cheka tu furahi. Basi chochote utakachomwambia atakusikiliza, chochote utakachotaka atakupa. Hii ndio maajabu ya miti. Tanzania tumebarikiwa miti, Tanzania tumepewa nguvu, ila tu wachache wetu ndio wanaleta tofauti tofauti ya kuleta kutokuweza kutambua thamani au umuhimu wa kujua miti yetu na kuitumia vizuri. Huu si uchawi, bali ni elimu ambaye si rahisi kuipata. Ni Dr. Kapilima ambaye ni mariteni masomo haya.
Endeleeni kusubscribe channel yangu, endelea kulike, comment na kushare. Tuendelee kuwa wote, muendelee kunifuatilia. Amin.